Lakini sisi ajabu Waislamu, huwezi kumkuta Muislamu ukamuuliza vipi bwana, wallahi akhi, angalia mimi nilikuwa mbali, lakini kuna aya nimeisoma bwana, imenibadilisha maisha yangu yote. Bali yeye pengine atabadilisha nini yote na mtazaji mpira, awe haswali, hamu yake ni mipira, hamu yake ni siasa. Ya akhi, wewe una Qur'ani na ni wengi wameongoka kupitia Qur'ani kwa kutaka kuikejeli, au kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwangalia, kumsoma tu. Na Mtume ni hii Qur'ani, Mtume ni Qur'anun yamshi, na hii ni Qur'anun imeandikwa basi. Ule mmoja profesa wa lecturer katika Amerika alisilimu, akaulizwa kwa nini umesilimu? Akasema mimi nimekaa nikawasoma maselebu wote, kila aina selebu, haifiki miaka 20 kwisha. Yaani baada ya kufa miaka 20 ikimalizika, huwezi tena wewe ukaona kuna watu hivi sasa kumuuliza, wewe bwana, hivi sasa mpenda player gani? Pele. Hakwisha. Juzi tumekufa, hakuna kwisha. Ndio imetoka, imekula kwake. Hakuna tena. Hata wewe sasa hivi tukataka sasa ndio tukufananisha na Pele utakataa. Wewe bwana umefananisha maiti. Anena si hakuna selebu yoyote. Mpe baada ya kufa akitajwa sana. Tena maselebu wengine bado wa hai, wewe ukauliza kwa nini kwa hai yule? Mimi nimeona alikuwa amekufa. Ukawaua. Subhanallah. Lakini nasema cha ajabu, huyu Muhammad miaka 1400 bado hutajwa tena, hatajwi tu. Watu hutoa senti kutoka Amerika wakaenda mpaka Madina kumzuru, na hako henda kuona kaburi tu. Jamaa, huu ni kiumbe aina gani huyu? Ya salam. Sema mimi nashangaa mtu toka Amerika wenda Madina, kwani nda kumzuru mtume utaonana naye? Uko kaburini. Lakini yeye hayui, mimi naenda kuzuru kaburi, yeye nenda mimi naenda kumzuru nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu si kiumbe wa kikawaida. Akasilimu. Angalia watu walivyoketi wakafikiria, Muislamu aketi akafikiria hilo. Akamwambia kwa nini wampende Muhammad? Wewe lao ukamuita Muislamu, wewe ukamfanyia interview ukamwambia wewe wakubali kweli kwamba Muhammad ni mkweli? Hebu nipa ushahidi mmoja tu. Ametumilizwa na Mwenyezi Mungu. Haitoshi hilo, kila mmoja aweza kulisema. Niambie kitu akili yaweza kukubali direct. Angalia mimi sikukwambia qala Allah qala Rasulullah. Kwa nini watu mpaka leo watoa pesa zao wenda Madina? Madina watu waenda kufanya nini? Sinaambia msikiti baba, msikiti wa Maka mbora kushinda wa Madina. Msikiti wa Maka raka moya, swala moya kwa swala ngapi? Swala ngapi doktor? Laki. Sasa wewe wate laki kwa 500? Huna akili. Kama ni msikiti, mimi nitakwenda Maka tu. Mimi namwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Angalia dalili hiyo. Hii dalili akili inakubali. Kwa hiyo kumjua Mwenyezi Mungu ima nitupitie makhlukatihi, viumbe vyake, mbingu, ardhi, upepo, jua, mwezi. Nani anazozileta hizi? Maana yake wajua wanadamu mkorofi, hakuna alodai Mungu akasema yeye haliyawahi jua kusema mi Mungu. Ni mwanadamu alikuja akamwambia utake usitake, we Mungu mimi nitakuabudu. Lile ng'ombe linaloabudiwa lenyewe hata haliwi kamwe, miskini, limetundwa likaveshwa, twende we ni Mungu nalo hilo. Sasa akifa atazengewa mwingine, wala hasemi kifa mimi ni huyu hapa. Miskini ule mzimu hauiwi kamwe. Sababu fikiria hivi vitu vinavyodaiwa kuwa ni Mungu viliwahi kusema? Alafu vikiwa vimesema huyu Mungu ana sharia, ana mitume. Haya, sharia ya ng'ombe ameweka ni ipi? Anaitii atafanya nini? Tampa maziwa? Anayemuasi tampa pembe? Mungu amesema anayenitii tamtia peponi, asotii mbati taingia motoni. Jua limesema nini? Asoabudu jua atakula nini? Hakuna sharia. Sasa tupitie kumsoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna kitu muhimu katika dunia kama kumjua Mwenyezi Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema innal ladhina, semaje haya? Ha?
Yakhshawna rabbahum bilghaibi, wale ambao kwamba wao watamwogopa Mwenyezi Mungu bilghaibi. Kumwogopa kwa ghaibu ni vipi? Yaani mimi sijamuona Mwenyezi Mungu, lakini nimeona utendakazi wake kwa kuangalia viumbe vyake, kwa kuangalia matendo yake, kwa kuangalia maneno yake. Hao lahum, ndao wao maghfira, msamaha. Mwanzo utapata msamaha, pili wa ajrun kabir, na utapewa malipo yaliokuwa makubwa sana.